Ya, usiniue na kizungu ya sasa juu nyumba imegeuka ikakuwa yako, huh? Unataka kushikwa na ile ugonjwa bibi yako alikuwa nayo hapa.
I think you're suffering from a severe case of selective amnesia.
Unajua kwanza mimi nilikuwa kwa crime. Uongo. Hey.
Sometimes mi hufikiria mental health yangu ingekuwa very good kama ningekuwa kwa jela kuliko nikiwa huku.
Mimi hapo nakuunga mkono. I understand you very well.
Nini amefanya?
Niulize ni nini hajafanya.
Ni nini hakufanya?
Kuamka. Jana vile amelala hospitali, asubuhi hajaamka.
Ati hajaamka?
Leo ni leo bro. Hakuna siku ingine. Eh? Leo ndo ile siku.
Eh, buda.
Eh?
Eh, lakini nikushow kitu.
Ah, kitu gani tena?
Nasikia nimetense mbaya.
Ah, bro. Una tense nini? You got this.
Tense juu ya hiyo studio session.
Ni nini?
Hiyo studio session iko fiti, nimepiga tizi poa.
Ehe.
Iko sure hiyo celeb bana nitawezana nayo.
Ai bro. Ui, huyu celeb una flow tu nayo vile inakam. Unaget? Mimi niko na wewe hadi tamati. Unajua kwanza nimefanya hii course ya PR.
Walai.
Ai, yeah.
Kumbe umepiga mbuku hiyo design.
Kuna maboy fulani walikuwa wanafanya hiyo course. So walikuwa wanachama books kejani.
Ah, yeah. Ah, ulikuwa unasoma nao ama?
Ah, hapana. Walikuwa wanaacha tu books kejani juu unajua ni karibu na chuo yao. Sasa nilikuwa nasomaga stima zikipotea.
Oh. Stima zilikuwa zinapotea sana.
Si sana vile. But make no mistake, zikipotea tu hivi, nachambua chambua kitabu hivi, wanapiga at least page 3.
Yeye nitahitaji msika wewe.
Ah, bro, niko na wewe hadi mwisho. Yeah.
Nitahitaji boy kaa wewe mba.
Wait. Boy kama mimi aje?
Azinamaanisha niko na addiction fulani hapo hivyo.
Addiction gani?
Mimi nimejaribu therapy. Imekataa. Nikasoma vitabu za Atomic Habits. Bado imekataa. Life bado inanikumbusha old habits zangu. Kama si amededi juu ya overdose ya Viagra.
Hiyo inamaanisha nini?
So unajua venye wasee husema, old habits die hard.
Jamaa. Ah, uko na ujinga buda.
Karibu jino rada.
Ay, wewe hiyo joke yako serious heaven manze sahau. Ehe, alafu ni addiction ya nini?
Buda, mutura. Mimi bana siwezi acha mutura.
Ah. Mtura. Sio ni kitu ya kawaida. Si hata mimi nikipata madoo lazima ninapitia chuo. Najibamba kiasi.
Lakini niko na swali. Huoni kama hiyo story ya mutura itakuja kuharibu usanii wangu?
Aje.
Itakuja kuleta propaganda mingi mingi.
Aje.
Hebu imagine tuende London.
Hey, London sio? Buda uko na ambitions. Uko na passport?
Hapana.
Oh, kwani unafikiria utatumia huduma card nini?
We imagine. Just imagine, eh?
Ehe.
Tuko London pale napiga gigi yangu. Addiction ingie, nishindwe kuperform. Alafu
Bro, si tunaweka fridge kwa nini? Kwa private jet yako?
hiyo sioni bado kaa itawaka.
Aje mbona?
Unajua mimi sitakagi kutumana mutura. Mimi nataka naikulia hapo kwa pano na cheki ikatakatwe, nikulie tu hapo polite bila mbio.
We? Hapo naona kuna shida.
So unaonaje? Tufanyaje?
Tukiweza organize tuende na msee wako wa mtura. Tunapiga naye tour.
Kuna msenza du hivyo?
Ehe.
Walai?
Wewe unajua wasanii wakubwa wanatembeaga na mbogia wasee mbao. Ndio hao wasee wanaorganize, wanawafanya zile vitu hawawezi pata kwa countries zingine. Wacha nitabonga na Thiongo tuone kama tutaanza kushughulikia passport yake. Lakini sijui kama Kama itaweza, juu alikuwa ameshikwa na scandal ya kufall in love na ng'ombe ya jirani. Anyway, tutajua tu.
Najua utamake. Kuna shida ingine.
Shida gani tena?
Imagine tuko 30,000 feet kwa hewa. Tuna cruise tu polite. Addiction ininyoroshe. Hapo utaduaje?
Si tuko na mtu wako 24/7. Tunamuita tu haraka fast na kushughulikia one time.
So tunaweza shamaka kwa ndege.
Asi ni private jet yako.
Walai.
Kwanza unaona ikiwa huko juu. Kuwasha jiko ni very fast. Bora tu tuiseti vizuri hapo hivyo kwa mlango.
Oh, nice, nice. Mimi nataka nakulia mutura yangu place kuna giza giza hivi.
Ay bro. Si wewe tu.
Sasa hapo utanisaidiaje?
Si tunazima stima zote za ndege.
Makes sense. Lakini mimi nataka nakulia place kuna violence. Place kuna mavita vita hivi.
What do you mean?
Unataka kuniambia ujeenda place kukula mutura? Kuna ma violence, sewage hivi. Hapo kando kuna mtu anapigwa ngeta. Unadhani hiyo mtu la uslapaje?
Hiyo sijawahi.
Ai. Kununua wapi? Unaishi wapi? Ai.
Kwetu hakuna violence ya aina hiyo.
Ai. Kwanza kuna mtu ya boys wangu anaitwa Mwangi. Kuslap. Inakuwaga imeweza ma.
Yaani unaenda kurisk ndio kule mutura.
Buda, si hivyo na tu jo mutura imeweza. Yaani it's to die for, eh. Unacheki majamaa despite risk zote. Wanaenda kukulia mutura juu imeweza.
Okay. Nitapiga research. Nitafute dangerous cities around the world and ukishamaliza kukula mtura, tunaendelea na safari. I'm sure ya Chicago itakubamba. Chicago itakubamba wewe.
I hope so. Najua utaniangusha.
Magi sasa.
Poa sana, sema.
Unaweza kuwa na pesa hapo kwa simu nitumie?
Pesa ya nini tena?
Ah, ni ya kitu private.
Ya kitu gani?
Ni kitu private, kwani lazima nikwambie Magi?
Haya, kama si lazima uniambie na mimi sikupatii pesa.
Ai. Sasa si kazi yako ni kunipatia pesa, hiyo ingine uniachie.
Si rahisi hivyo.
Ai, Magi kwani unafikiri unanipea pesa nipeleke wapi? Wewe Magi hata wewe wachaga story mingi.
Haya hai, kwani imekuwa kesi?
Hata ndio nashangaa. Unanipatia ama unipatii?
Sikupatii.
Sawa. Na leo kunakaa kunyesha.
Kwani hujakasirika?
Nikasirishwe na nini? Si pesa ni yako.
Lakini kwa nini unakataa kuniambia pesa ni ya nini?
Haya hai, Magi kwani mimi ni mtoto uniulize pesa ni ya nini? Pesa ukinipatia inakuwa yangu na ni kazi yangu kujua nitafanya nini na pesa yangu.
We, imagine hiyo kiburi yote alafu uko na pesa.
Hii mtaa ingenitabua.
Afadhali hivyo unahangaika.
Afadhali. Hata tungekuwa na wewe hapa.
Ala.
Wewe, hey. Kijana. Hizi nini unaenda nazo wapi?
Hizi ni studio equipments.
Unaenda nazo wapi?
Kwa nyumba, kwani zinakaa nje, kwani ni tent?
Oh, hiyo ndio Diana alikuwa anasema kuongea pupu.
Si nikuuliza.
Oh, kuuliza pupu. Anyway, zimetoka wapi?
Kuna maswali mingi, si ujishughulishagi na maisha yako saa zingine. Unaongea aje ni kama zinaenda kwako?
Mimi ni mkaaji wa hapa. Na ni haki yangu kujua ile kitu inaendelea kwa hii nyumba.
Anyway, if you must know, Andy anataka nimtengenezee album.
Hey. Na kwa nini msiende studio kama wasanii nomo?
Unajua msanii wote normal.
Enyewe sijui yeyote.
Exactly.
Na kwani wewe Martin unakuwa producer?
Hey.
Haya, haya.
Before nikuwe makanga, kuna studio ingine nilikuwa naendaga nafanya practice.
Kwa hivyo kuna kazi unaweza fanya na akili na upate pesa.
Hapo kwa pesa ndio kidogo kuna shida juu. Kama ningepata pesa singetoka huko.
Martin unaga nyota. Anyway, hizi zimetoka wapi? Juu niko sure hukununua. Uliiba eh?
If unaweza jishughulisha na maisha yako inaweza kuwa mzuri sana.
By the way, huwa najipata nafikiria maneno yangu. Alafu nasahau najipata kwa maneno ya watu wengine.
Unaona, ukiweza fikiria maneno yako hata unaweza nona.
Ni vitu gani hizo?
Ai ai, Magi kwani hutaki kunona?
Halo?
Niaje babe?
Poa.
Manze pole man, nimekutupa sana man, sikutaka man. Ni job imenikalia. But mambo ikikuwa poa na kupromise nitakuja. Alafu so far naona career yangu imeanza ku take off.
Guy. He, ni nini sitaki mtu career yake inaanza kukufa.
Babe, si kukufa, nimesema ku take off.
Na kwani si ndio hiyo?
Babe, take off yeye ndo alikufa. Ku take off haimaanishi ni kukufa. Kai, aki babe na venye unakuwaga mrembo.
Oh. Ai, lakini hata kama mi nimechoka kugoja.
Najua baby, lakini usiseme hivyo.
Ai, hapana. Unajua mi I'm not getting any younger.
Sasa unamaanisha nini? Usha decide? Babe, yani usiniambie akini juu ya Dan. Sasa juu Dan amebuy PS5 haki. Haina shida baby. Utajua tu mwisho mwisho atakucheza mwenye anacheza hiyo FIFA.
Guy.
Si ukimaliza kuacha ukam tufanye shughuli ama tufanye bedroom juu ya sauti.
Guy. Guy, akina nilijua tu yani hadi mpaka umeshakuwa player. Yaani umekuwa mpaka wa ile pande ingine na ndio maana hautaki nikuje. Akina nimekuwa tu nikikususpect. Hey.
Baby acha kusema hivyo.
Na ni nani huyo ni nani nini hiyo yenye anataka muende mkafanye huko kwa bedroom na yeye?
Babe, ni Mato. Mato. Mato, hebu ongea na udema, acha kufikiria mambo anafikiria.
Oi. Tunataka kuingia session.
Guy, ati session. Ninaendelea hapa.
Hadi equipment zishafika.
Guy, ati equipment. Hadi, yani hadi mko na equipment.
Ni kama amekata.
Sasa buda na wewe story ya session imetoka wapi?
Bro, si tuko na studio session?
Si ungesema studio session, si unasema session, session.
Kwani shida iko wapi nikisema na short form?
But ni poa tu, dem alikuwa na ngongo sometimes.
Hey! Guy, aki nimesikia kila kitu. Hadi, you know what? Just use my number.
He, hii maneno ni gumu kama Kiebrania. Hai.
Wewe. Unafanya nini hapo?
Ah, sinaangalia email.
Uko na account hapo?
Kwani lazima nikuwe na account? Eh? Siache angalia email zako.
Sasa email zangu unaangalia za nini?
Sasa we Martin. Eh? Eh? Wewe una shida, tuna shida tukipigana na wewe juu ya kuanika hizo mawadawia zako huko kwa bafu. Na hiyo bafu inatumika na kila mtu huko. Hmm?
Sasa stories hizo story unatoa wapi?
Ile kitu unamaanisha, eh? Wewe hushughuliki watu wakiangalia hizo mawadawia zako huko kwa hanging line. Hmm? Lakini kwa email, that's where you draw the line. Eh? Ni nini umeficha kwa hizi email zako? Ama uko na video za watu wakubwa?
Sasa videos kwa email surely.
Na kwa nini unaficha? Fungua, fungua nione. Fungua nione kama hakuna kitu ndani. Martin.
Onga na huko tufanye kazi.
Martin ni wewe liga, liga kabisa na hii kikompyuta kyako. Huh? Huh? Kompyuta hakuna siku itakuzika, sisi ndio tutakuzika. Wewe endelea na hizo madhambi zako. Kompyuta ni vitu za dunia.
Tuanze session.
Naweza anza bana. Katame.
Okay.
Itabidi ukaribie usikize hizi.
Zilete, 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 zilete tu zitafika. Acha nisikize, acha nisikize, acha nisikize. Kwa viti.
Kofiti?
Ah, tuanze na ile ngoma ya nduru.
Eh?
Tuanze na ile ngoma ya nduru.
Hiyo itapelekana na moment kwanza.
Ai. Hebu mimi niwaondoke. Nimeona mko na mambo zenyu. You need Jesus. Haya, Martin. Unataka kuniambia uko na umaarufu wa kucheza hii kitu, kuunganisha amplifier na piano?
Si ndio? Si lazima uko na knowledge kidogo ya kucheza piano ndio uweze kuproduce.
Haya, haya. Hey, that's good. Lakini mahali unaenda vibaya ni hapa mahali umesema ati kuhusu knowledge. Na kila mtu anajua wewe huna. Anyway, nimeona uko na kipaji. Uko mbele ndugu yangu.
What do you mean?
Kuna mahali kuna gap.
Gap ya nini?
Kuna mahali kuna mwanya katika madhabahu.
Unajua nakaanga hivi nashindwa kama wewe ni brother yangu kweli.
Sasa utajua the advantage ya mimi kuwa brother yako. Of which si kitu naweza sema about you.
Ala. Uko na mbaya mbaya kadhee.
Si baya baya, ni facts. Ukweli mtupu.
Bro, utaacha lini kuongea na parables? Si uongee vizuri kama mtu mzima.
Si parables. Wewe uko na skills za kucheza piano. Na mimi niko na kitu wewe na Wakenya wengine wote hawana.
Nini hiyo?
Rudia nyuma yangu. Connections.
Connections za nini?
Kuna ka opportunity mahali ka kuonyeshana umaarufu wako wa kucheza piano. Na ninaweza kufanyia connection saa hii. Pap. Sema ngwetu.
Ah, bro, si kama kuna opportunity ya kazi, mi niko game. Nishikanishe ki one time.
Siwezi.
Ah, sasa hizi ni gani?
Nikianza hii proposal, nimekuambia useme nini?
Ah, sikumbuki.
Vile tu ulisahau masomo. Nikukumbushe.
Nikumbushe tafadhali.
Nimekuambia useme ngwe. Umesema?
Sijasema.
Sasa wewe unaona hapa ni kazi ya ujinga tu tunafanya, si ndio?
Ah, wewe pia wewe niunganishe kazi kama kuna opportunity uniunganishe. Kama utaki pia ukae, kuna kazi ya maana nafaa kuwa nikifanya hapa.
Sasa kazi ya bure ndio inafanya uongee hivyo. Unaacha kazi yangu ya maana. This is a wonder.
Sijasema hivyo. Wewe niambie kuhusu kazi.
Nagojea the magic word.
Ngwe.
Ngwe. Ngwe. Ngwe. Sema kwa nguvu ngwe.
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 Martin, sasa hiyo ndio ilikuwa gumu kwako kusema. Kwa nini Martin una complicate vitu na already maisha yako ni gumu?
Wacha matusi.
Si matusi. Anyway, mule kanisani kuna opportunity imejitokeza ya mtu wa kucheza piano na kufuganisha instrument.
Yaani wanahitaji mtu instrumento kama wewe.
Kwenda. Utashida hapa ukipiga joke moja siku mzima.
Pole.
Lack of manners. Unaonaje hiyo mpango?
Ah, mimi mahali popote kuna kashilingi, siwezi mind.
Ha, bas. Say no more. Sasa interview ni papa hapa.
Ai. Interview tena, si umeniambia kuna ka opportunity mahali.
We. Ulisikia wapi hii Kenya yetu? Huh? Mahali mtu anapatiwa tu kazi hivi kama salamu. Huh? Get serious kijana. Get serious. Get serious. Asante sana kwa kufika kwa hii interview. Interest yako kwa hii kazi inaonyeshana your dedication.
Asante.
Pengine uko na uwezo wa kutuambia majina yako kamili.
Martin, uko na jina moja kama mbuzi.
Martin Kiberigwe.
Martin Geferegwe. Hiyo jina si ya Ethiopia?
Sasa ni Ethiopia aje na wewe ni brother yangu?
Hebu tuelezee. Ulipata aje kujua kuhusu hii kazi?
Nilikuwa kwa nyumba. Brother yangu akaniambia kuna mahali kuna opportunity.
Umesema brother yako akakwambia kuna mahali kuna upicho. Nepotism. Andika hapo nepotism. Nepotism, nepotism. Kijana, unafaa ujue we do not encourage nepotism here.
Ai, we do not encourage nepotism na unasema sisi ni familia.
Kijana, kazi ambayo imekuleta hapa ni kuandika. Endelea na kazi yako. Very nice. Uko na cheti chochote? Any certificate? Any certificate?
Ni nini bana?
Huna, so huna any certificate? Andika hapo, hajasoma. So kijana, ni vizuri ujue bado hujapata kazi. So ni vizuri uconsider uwezekano wako wa kukosa hii kazi. So in the next 5 years time, kama utakuwa umepata hii kazi ama kama hutakuwa kwa hii kazi, unajiona wapi?
Honestly, sijui.
Andika hapo, hana vision, hana maono, hana maono, hana maono, hana maono.
Seriously, yani mnaandika tu zile vitu mbaya mbaya.
Hayai. Kwani tangu tulianza hii interview ni nini ya maana umesema? Ni nini ya maana umesema surely?
Yani hata jina yangu si ya maana.
Surely. Jina yako ingekuwa ya maana. Jina yako ingekuwa ya maana. Ingekuwa mahali kwa street tu imeandikwa hivyo. Martin Geferegwe Street. Ama inaweza kuwa Ethiopia. Ui, wacha hapa kujichocha.
At least Diana ameandika kwa tattoo yake ya mguu.
Haya, iwe maono mao daimono. Sikia mambo ya giza. Andika hapo. Badala ya jina lake liandikwe katika kitabu cha ufalme wa mbinguni, inaandikwa katika miili. Miili ni capital letters. Miili ya vidosho. Vidosho. Shame on you, Martin. Shame on you. Shame on you. Shame on you.
Sasa naona tunapotezeana wakati.
Haya.
Unanipea kazi ama unipei?
Uko na haraka ya kwenda wapi wewe? Andika hapo. Ako na risk ya kutoka kazi mapema. Kutoka kazi mapema. Kutoka kazi mapema. Kwani unaenda wakati maswali imebaki ni yako?
Swali gani?
Hii. Si about hii kazi.
Swali niko nayo ni moja tu.
Ha, najua ile swali unataka kuuliza.
Jiulize na ujijibu.
Hilo ni swali mzuri sana. Hilo ni swali mzuri sana.
Swali mzuri sana na jasikia swali.
Na sinajua. Pengine Bwana Martin unajiuliza kama this job is right for you. Kama inawezekana ikupeleke to the next level. Na niko na jibu lako. Jibu lako ni di?
No.
Hapana. What do you mean? What do you mean?
Mi swali yangu ni moja tu.
Swali gani?
Malipo.
Aha, that's a good question. That's a good question for a great employee. Malipo ni biguni. Biguni kwa Baba.
Hivyo ndio na lose interest kwa hii kazi yenyu.
Haya, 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 haya. Hey, hey, hey. Na hata hujasikia the benefits of this job.
Niko na dakika moja.
Very nice. First of all, goes without saying, Kireba ni brand new.
Sidai.
Unapewa baiskeli ya kubeba equipment.
Sidai.
Ina ginya gegere. Kili kili. Chai ya pasta ikibaki ni wewe nayo. Baba ni kama hayo. Status ya kijana ya keyboard very high. Very high. Yani the list is endless. The list is endless.
Okay, which other benefits?
Ah, sidhani kama kuna ingine.
Si umesema the list is endless.
Sinasikiaga watu wengine wakisema hivyo.
Sitaki hiyo kazi.
Ayai, na si ungetuambia mapema. Kwa nini ushinde hapa ukitupotezea wakati?
Ala. Si nyinyi ndio mmenipotezea wakati hapa?
Aya, Martin unaweza sema hivyo? Huh? Martin hutaki uzima? Ye?
Wachana mimi.
Martin unaweza sema hivyo? Martin na vile uko na dhambi mingi unaweza sema hivyo? Martin hutaki ufalme wa mbinguni?
Wachana mimi.
Toka, nenda zako. Huh? Huh? Don't even call us. We will call you. Next. Uko hapa, hutaki.